Za nyuma za magazeti yaliyotufikia katika studio zetu za TBC1 Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tuanze kuangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Habari kuu kibano utoaji fedha nje,uingizaji chaja. Mfumo mpya uliotangazwa na TRA jana na ambao utaanza kutumika rasmi kesho utawanasa wafanyabiashara wanaotakatisha fedha. Kwa undani wa habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tukisalia katika ukurasa huu wa kwanza, ujenzi reli ya Standard Gauge sasa washika kasi. PPRA ya nusa rushwa manunuzi taasisi jeti, ni kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa tatu. Seti wa IPTL kumpandisha mkuu wa gereza kizimbani. Ukitaka kufahamu zaidi ni katika ukurasa wa tatu gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza, Mwigulu aibua upya mjadala wa aliyemtishia bastola Nape. Ukaguzi TTCL SSF waashiria rushwa. Mbunge Chadema aachiwa, madiwani mbaroni. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zipo katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Uhuru, rushwa tupu, TAKUKURU yapewa rungu kuzichunguza taasisi 17. Na pia kuna habari picha inamuonyesha mbunge wa Rungwe Saul Amon akichangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Isongole wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya hivi karibuni. Sekta ya uchukuzi kuimarishwa, mkandarasi kutoka Uturuki kujenga reli Morogoro hadi Dodoma. Washtakiwa wengine kesi ya almasi kufikishwa kortini. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa kwanza, Lissu asubiri upasuaji mwingine mkubwa. Na pia kuna habari picha inaonyesha msaada katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango James Doto akibadilishana mkataba wa makubaliano ya kupewa msaada wa serikali, msaada na serikali ya China wa shilingi bilioni 29.4 na kaibu balozi wa nchi hiyo hapa nchini. Lema amchongea Mwigulu kwa Magufuli. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti la Mtanzania. Na tuangalie katika habari za michezo na burudani, na tuanze na magazeti ambayo ni mahususi kwa habari hizo za michezo na burudani. Gazeti la Champion, Pluijm ampoteza Lwandamina Yanga, akalia kutikavu mtihani leo kwa Mtibwa. Shishimbi awatibulia Waarabu CAF. Simba Yanga sasa CCM Kirumba. Emma Okwi anasema watabana ila nitafunga tu. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wa kwanza, Yanga waapa watamba watakachoifanyia Mtibwa Sugar leo, Mungu ndiye anajua. Simba tumesikia dharau zenu watakoma. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo, ligi kuu bara ikirindima leo, miamba mitano kuwania uongozi. Gazeti la Uhuru upande wa michezo, Shishimbi kuikosa Mtibwa, Nionzima tutairarua Stand United. Na katika habari za michezo kimataifa, Chelsea kuikaribisha Man City darajani. Na katika upande wa burudani, nilikata tamaa ni msemo, maneno hayo kutoka kwa Nandy mwanamuziki. Katika gazeti la Mwananchi upande wa michezo, mara pa wamekaa. Ni kuhusiana na nini? Tutafahamu zaidi katika habari hii. Kim apewa Serengeti Boys ya 2019 na pia kuna ratiba ya ligi kuu, michezo ya ligi kuu ya Uingereza. Na tukamilishe na gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo, Yanga Mtibwa hapatoshi, Chelsea City kufa kupona, Chaneta kuchaguana leo. Ni ndivyo ambavyo ninahitimisha habari za michezo na burudani kwa siku hii ya leo katika awamu ya kwanza ya Jambo Tanzania, na pate mapumziko kwa muda. Kabla ya hapo ni taarifa ya habari. Katika taarifa ya habari ikiwa awamu ya pili na ya mwisho katika Jambo Tanzania kwa siku hii ya leo.
Baadhi ya wananchi mkoani Singida wameiomba serikali kuharakisha kukamilisha ujenzi wa miradi ya maji vijijini ili kuondolea tatizo sugu la uhaba wa maji. Wananchi hao wametoa ombi.